Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi hasiba. Wa nashhadu annahu qad adda al-amanata wa ballagha ar-risalata wa nasaha al-ummata wa maha adh-dhulma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu rabbuhu khayra ma jaza bihi nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharafil azim. Amma ba'du, faya ayuha nnas, usikum wa nafsi bitaqwa Allah wa'lamu anna al-fawza liman ittaqa. Ndugu zanguni katika iman, na kuhusieni kama nami ninavyopaswa kuhusia nafsi yangu kwa jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Ni aya inayopatikana katika surati Sajida nambari 22. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman adhlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye dhukira biayati rabbihi, amekumbushwa aya za mlezi wake, thumma a'rada anha, ikisha akazipuuza. Inna, hakika yetu sisi, Allah anasema, minal mujrimina, kuhusu hawa wakorofi waovu waasi, muntaqimun, ni wenye kuwaangamiza. Ai nahnu, sisi tutawaangamiza wale wenye kufanya makosa ya jinai. Hii aya ndio tutakayoizungumza katika Ijumaa ya leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah anasema, waman adhlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi? Ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi? Adhlam ni ismu tafdhil, ametumia ismu tafdhil kivipi? Kwamba kuna dhalim halafu kuna dhalimu zaidi, kuna mkubwa mkubwa zaidi, kuna mdogo na mdogo zaidi. Inaitwa ismu tafdhil katika wazni wa af'al. Kabirun ni mkubwa, lakini ukiongeza alif ukisema akbar, maana yake mkubwa zaidi. Saghirun ni mdogo, lakini ukisema asghar, mdogo zaidi. Alimun ni mjuzi, lakini ukisema a'lam, mjuzi zaidi. Taqiyu ni mcha Mungu, lakini ukisema atqa, mcha Mungu zaidi. Dhalimun ni mwenye kudhulumu, lakini adhlam ni mwenye kudhulumu zaidi. Ismu tafdhil, na ndio iliyotumika hapo, adhlam, dhalimu zaidi. Waman adhlamu, na ni nani aliyekuwa ni dhalimu zaidi kumshinda, mimman, kumshinda yule ambaye dhukira biayati rabbihi, amekumbushwa aya za Mola wake, kwa maana kwamba yamemjia mawaidha halafu yeye asiamini. Angalia neno dhukira Allah alivyolitaja, bitashdidi, kwa kuitia shadda, bitadhif ala wazni fa'ala. Allah hakusema mimman dhukira, amesema mimman dhukira. Kuna tofauti hapo, kwa sababu wazni wa fa'ala maana yake maana inaongezeka, Maana inaongezeka kivipi? Ukisema dhakara amekumbusha, maana yake dhakara amekumbusha, lakini dhakara maana yake amekumbusha mara nyingi zaidi. Kama mfano wewe umepewa maagizo upeleke kitu kwa mtu mwingine, kila mtu kila muda anakukumbusha, bwana usije ukasahau. Bwana, baada ya masaa mawili anakupigia tena simu, oye usije ukasahau bwana kumpelekea. Baada ya muda anakupigia tena, usije ukasahau. Sasa ile kila kati kila kati kila kati, ile inaitwa dhakara. Manake ukitia shadda, manake ule utendaji wake unaongezeka, unakuwa ni maradufu zaidi. Huo ndio inaitwa wazni wa faala katika lugha. Hebu tuangalie katika Qur'ani baadhi ya aya zake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Bi Zulekha au yule bibi ambaye ameazimia kufanya ubaya kwa Nabii Yusuf. Allah anasema warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil abwaba wa qalat haytalak. Yani mwanamke akamtongoza Nabii Yusuf alayhi salam, akamuingiza chumbani, akamfungia na milango. Hili neno ghallaqat, asili neno hili liwe hivi wa ghalaqati, ghalaqa. So neno ghalaqa maana yake amefunga mlango, ghalaqa amefunga mlango. Lakini hii lam hii ukiitia shadda, lam fatha shadda la wa ghalla, inakuwa ile ile maana yake kufunga, lakini tofauti yake kwamba ghalaqa amefunga kwa kusindika tu, hajatia loki. Lakini ukitia shadda ghalaqa, maana yake amefunga milango akaikaza. Ndio kuna milango siku hizi, mlango mmoja una loki zaidi ya tatu. Mlango mmoja tu, mara kuna ile reza kutia hivi, halafu kuna ufunguo, loki ya ufunguo, halafu kuna loki, yani kuna lile bao linalowekwa ukafunga ukafungua, halafu mlango unafungwa na minyororo. Ndio milango yetu siku hizi. Yani mlango mmoja unafungwa kwa maloki zaidi ya. Sasa ile inaitwa ghalaqa, manake umefunga kwa umakini kabisa. Sasa ndio Bi Zulekha alivyofanya kwa Nabii Yusuf, manake ile milango kaifunga barabara ili Yusuf asijakatoroka akakimbia. Lakini ungesema waghalaka, ni kusindika tu kawaida. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, tunawazungumza wanawake hawa hawa katika kisa cha Nabii Yusuf. Allah anasemaje katika Qur'ani? Waqala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa'tadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Allah anazungumza kuhusu kesi ya Nabii Yusuf na wanawake wale walivyoalikwa wakawa wanamenya machungwa kama ni matunda gani. Yusuf akaambiwa na Bi Zulekha, haya pita wakuone. Si wanasema mimi kwamba nimechanganyikiwa, nimempenda boi wangu, lakini huyo boi wenyewe hawajawahi kumuona. Sasa pita wakuone. Yusuf akapita bila kujua Yusuf njama ya Bibi Zulekha. Yeye anaona kama anafanya kazi zake tu za kawaida, anapita, anaenda, anarudi. E bwana we, wale wanawake wako katika hali ya kumenya matunda yale walivyomuona tu. Qur'ani inazungumza lugha nzito, anasema waqatta'na aydiyahunna, na asili ya neno iwe qata'a. Qata'a maana yake amekata, lakini Allah hakusema waqata'na aydiyahunna, akasema waqatta'na aydiyahunna, ile ta ikaongezwa shadda. Maana yake nini? Maana yake wamejikata, kwa maana ya kujikata. Laiti Allah angesema waqata'na aydiyahunna, maana yake wakati wana baada ya kujichinja kidogo tu wakashtuka hivi, ndio qata'a, wamejikata kidogo tu, labda baada ya kujichinja wakashtuka. Lakini ile waqata'na aydiyahunna kuna maana mbili. Maana ya kwanza ni kujichinja kwa kuendelea, maana yake wanajichinja tu hivi, wanajichinja tu, wanajichinja, oh, wanamwangalia Yusuf, anaenda anarudi, anaenda anarudi, wao wanajichinja tu, hata habari hawana, yani maumivu hawayahisi kabisa.
Halafu kwa maana nyingine waqatta'na, maana yake wamejichinja mpaka hivi vidole vikakatika kabisa, vikawa vinaning'inia, vingine vikaanguka chini vidole. Bimaana taini lilikthari walmubalaghati. Hiyo ndio maana ya neno qat'a, yani hii shadda ukiingiza tu basi maana yake kile kitendo kinafanyika katika hali ya wingi na upeo mkubwa kabisa. Sasa baada ya kutoa mifano hii miwili inatosha hiyo, lakini mifano iko mingi, tuje katika hii aya yetu. Nimezungumza haya kwa sababu nataka mfahamu kitu. Allah anasema waman adhlamu, na ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman, kuliko yule ambaye dhukira, sio dhukira, dhukira maana yake huyu mtu hajakumbushwa mara moja wala mara mbili wala mara tatu, amepewa mawaidha mara chungu mzima, kila siku mawaidha anapewa, lakini hasikii. E bwana we, usifanye hivi, acha tabia ya wizi, acha kulewa. Ye yupo kila siku anapewa mawaidha, kila siku dhukira. Laiti Allah ingesema mimman dhukira, ungesema labda huyu mtu halaumiki, maana yake amekumbushwa mara moja tu, kaja muonyaji mara moja akamkumbusha basi. Lakini waonyaji wanakuja chungu mzima. Tena basi wenye kutoa mawaidha, wenye kukumbusha, sio akina sisi peke yetu. Labda kwa sababu unaweza mtu mawaidha labda apewe siku ya Ijumaa kwenye muhadhara. Mawaidha yako aina chungu mzima. We kila siku unapata mawaidha, na kila wakati na kila sekunde unapata mawaidha, ukumbusho. Kama al-khatibu amesimama, khatibu anatoa mawaidha, huo pia ni ukumbusho. Sami'ta bimauti fulani dhikrun, sami'ta bimusibati fulani dhikrun, ziyadatu min umrika dhikrun, maradhu dhikrun. Hao wote ni aina ya ukumbusho. Umesikia mtu fulani amefariki, hayo pia ni mawaidha hayo. Umesikia mtu fulani ni mgonjwa anaumwa, hayo ni mawaidha pia shakujia. Umepata maradhi katika mwili wako, hayo ni mawaidha, unakumbushwa urejee kwa Mwenyezi Mungu. Mwenzako mgonjwa, mawaidha hayo. Kuongezeka kwa umri wako kila siku zikenda, hayo pia ni mawaidha. Umruka mauidha, umri wako ni mawaidha. Ujue kwamba miaka inaenda, kama sijafanya nifanye, kama sijatenda nitende, kama nimetenda madhambi niombe toba. Hayo maisha yako pia ni umri, ni mawaidha. Kullu shay'in, kila kitu ni mawaidha. Sasa sija ukaona kwamba labda mawaidha ni khatibu tu kila Ijumaa, la, kila siku, kila maisha yako wewe ni mawaidha hayo. Je, umekumbuka? Hal tadhakarta, umekumbuka? Sasa kama hukumbuki, ndo utaingia katika gurupu la hawa ambao ni madhalim. Waman adhlamu, na ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi, mimman, kumzidi yule ambaye dhukira, anapata mawaidha kila kati, anakumbushwa kila kati, biayati rabbihi. Ayati imekuja kwa jamu, hakusema biayati, biayati, yani anakumbushwa kwa dalili mbalimbali, kwa aya mbalimbali za Mwenyezi Mungu. Na ayati, maulama wanasema, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen katika tafsiri yake, kuna ayatun kauniyya na ayatun shar'iyya. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema aya ziko aina mbili, kuna ayatu shar'iyya, aya za kisheria. Aya za kisheria ndo kama hizi zinazosomeana hapa Qur'ani, unasomewa Qur'ani kwa ajili ya kupata mawaidha. Lakini kuna ayatun kauniyatun fitriyya, kuna aya mawaidha ya kimaumbile. Mawaidha ya kimaumbile ni kama vifo vya watu. Haya ni mawaidha ambayo tunapewa, namna Allah uumbaji wa mbingu na ardhi alivyoumba majabali. Haya ni mawaidha napata. Kwa haya ni mawaidha ya kimaumbile, na hizi tunazosomeana ni aya na ni mawaidha ya kiqur'ani sharia. Sasa mawaidha sio moja tu, ayat ni mawaidha mengi yanakuja, lakini mtu yule fa'aradha anha, akapuuza asizifanyie kazi. Halafu neno kutajwa neno Rabbu, pana ujumbe mzito hapa. Allah alikuwa aseme tu dhukira biayati llahi, kwa nini asitamke neno la Allah akasema biayati rabbihi? Hapa kuna ujumbe mzito hapa.
Lakini nikiangalia muda wangu naona ndo unayoyoma. Kwa ufupi tu, Rabbu manake mlezi. Allah ni neno ambalo linatumika zaidi katika mambo ya ibada, na Rabbun ni neno la Mwenyezi Mungu ambalo linatumika zaidi katika mambo ya ulezi. Sasa Allah hakusema man dhukira bi ayati llahi, akachagua neno la Rabbun akukumbushe wewe kwamba huyu ambaye unatakiwa wewe umfuate ni yule ambaye anakulea. Manake angalia, Allah anakulea wewe, unatumia pumzi zake, anakulea unatumia riziki zake, anakulea kwa kutumia macho ambayo Allah amekujalia, masikio, ufahamu, afya, yote haya, lakini bado unapuuza ukumbusho wake. Unaona eh? Hiyo ndio picha iliyokuwepo hapa. Maana Allah hakusema bi ayati llahi, maana ayati rabbihi, anapinga maagizo ya mlezi wake. Kuna mtoto hapa unaambiwa bwana huyu mkorofi sana, ametumwa dukani na mzee akakataa. Unaambiwa mzee gani alimtuma? Ah, kuna mzee tu hapa, mzee wa mtaani. Lakini unakuja kuambiwa bwana huyu mtu ametumwa akakataa. Katumwa na nani? Ametumwa na mama yake. Unafikiri katika watu wawili hawa hakuna uzito? Yaani kuna tofauti kubwa. Ametumwa na mama yake akakataa, mama yake aliyemzaa akamlea. Lakini mtu wa kawaida tu unaonekana hata hana uzito. Ndio watoto wa siku hizi hawa hawataki kutumika, wanatumikia wazee wao tu, alahu ni uzito. Lakini mzee wako anakutuma. Mwenyezi Mungu aliyekuumba akakuleta duniani akakujalia kile unachokitaka, aya zake unazipuuza. Rabbi, mlezi wake, ma tarbiyatihi ilaika, pamoja na kukulea wewe. Ama huyu anastahiki kuwa ni dhalimu zaidi. Waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbihi fa thumma a'rada anha. Katika Suratul Kahfi imekuja hivi, waman adhlamu mimman dhukira biayati rabbihi fa a'rada anha. Hii thumma haipo, akaweka fa a'rada anha, lakini huku imekuja thumma a'rada anha. Kuna tofauti kubwa na ni darsa nyingine pana kabisa. Kwa sasa hivi siwezi nikaizungumza, lakini ipo tofauti na wala hakuna mgongano baina al-ayataini, la taarudha bainahuma. Thumma a'rada anha, halafu Allah akasema inna, hakika yetu sisi. Haina maana kwamba Mungu miungu ako wengi, yeye hakika yetu sisi minal mujrimina muntaqimun, kuhusu hawa wenye kutenda makosa ya jinai, mujrimina muntaqimun, tutakuja kuwaadhibu siku ya kiyama. Tumuombe Allah atuepushe na adhabu yake. Aqulu ma tasma'un wadu Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Tumeeleza aya moja hii inayopatikana katika Suratul Maida, Suratul Sajda. Ningependa kwa kumalizia na faida moja. Tumesema kwamba kutumia kwa ismu tafdhil inamaanisha kwamba huyu mtu ni dhalim zaidi. Sasa tujiulize swali, ina maana hakuna dhalim zaidi kuliko yeye huyu? Tumetaja sifa zake nyingi kwamba huyu amefanya makosa makubwa, amekumbushwa zaidi ya mara moja na wakumbushaji zaidi ya mtu mmoja, aina chungu mzima ya wakumbushaji. Halafu uangalie yule ambaye anamkataa na kumpinga ni mlezi wake, bila shaka huyu ni mwenye kufanya makosa makubwa. Je, huyu ndio mwenye kufanya madhambi makubwa kuliko wote? Ndio atakuwa ni dhalim zaidi kuliko madhalimu wote? Zimekuja aya mfumo kama huu chungu mzima, nitataja baadhi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman adhlamu mimman manaa masajid Allah waman adhlamu mimman dhahaba liyakhluqa ka khalqillah waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba. Hizo tatu tu kwanza, lakini zipo nyingi zimekuja mfumo kama huu. Ukiacha hii tulioisoma, Allah anasema kuhusu watu wengine, waman adhlamu mimman manaa masajid Allahi, na ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anazuia misikiti ya Allah watu wasifanye ibada ndani yake. Anazuia misikiti ya Allah watu wasifanye nini? Ibada. Huyu ni dhalimu zaidi. Huyo wa kwanza. Na mwingine Allah akasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo.
Huyu mwingine, kesi nyingine hii ya kumzulia Mwenyezi Mungu uongo, anazungumzwa kwamba huyu ni dhalim zaidi, huyu mwingine. Halafu mwingine akazungumzwa waman adhlamu mimman dhahaba yakhluqu liyakhluqa ka khalqillah, na ni nani aliyekuwa dhalimu zaidi kushinda yule ambaye anaumba, anajidai kutengeneza viumbe kama viumbe wa Allah. Taswir. Ni nani dhalim zaidi kuliko huyu? Sasa utakuta hawa madhalim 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 wako wengi, na wote wanaelezea kwamba ni nani dhalim zaidi, na wote wanaelezea kwamba wao ni madhalim zaidi. Sasa tukizikusanya hizi aya tujiulize, nani katika hawa wote atakuwa ni dhalim zaidi? Maana yule kule katajwa kwamba ni dhalim zaidi, na huyu mwenye kuzuia misikiti isifanye dhalim zaidi, yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu dhalim zaidi, na huyu tuliomzungumza leo anapuuza aya za Mwenyezi Mungu dhalim zaidi. Sasa dhalim zaidi ni nani? Sasa usipokuwa makini katika aya za Mwenyezi Mungu unaweza ukachanganyikiwa katika aya kama hizi, fi mutashabihati ayat, katika aya zenye kufanana. Wanazuoni Allah awarehemu wanatusaidia. Miongoni mwa hao ni Sheikh Saleh Al-Uthaymeen katika tafsiri yake anasema hapa inazungumziwa kila mtu katika sekta yake, anazungumziwa kila mtu katika sekta yake. Tukizungumza jambo la kupuuza, upuuzaji uko wa aina nyingi. Mtu kuna kupuuza amri ya mzee wake, umeambiwa na mzee wako nisaidie kitu fulani, wewe ukapuuza. Kuna mtu kupuuza amri ya kiongozi wake wa nchi au amiri wake. Kuna mtu kupuuza amri ya, kuna kupuuza kwa aina nyingi. Lakini ukizungumzia kesi ya wapuuzaji, puuzaji wenye kupuuza, huyu mwenye kupuuza aya za Mwenyezi Mungu atakuwa ni dhalim zaidi. Yani katika sekta yake yeye. Haina maana kwamba mwenye kupuuza aya za Mwenyezi Mungu atakuwa ni dhalim kuliko. Yani anazungumziwa kila mmoja katika sekta yake. Halafu ukija katika mambo ya kuzuia, kuna watu wanazuia wenzi wao wasipate sadaka. Yani wanazuia sadakati zisienee kwa maskini, wanataka pate wao tu, wasisaidie wenzi wao. Kuna watu wanazuia mambo ya kheri yasiendelee. Anakuja mtu mwenye pesa zake anataka kusaidia, bwana mimi nataka nijenge barabara hapa. Anakwambia ili ujenge barabara lazima jambo hili tulisimamie sisi, usisimamie wewe. Yule asema mimi nataka nisimamie mwenyewe, nifanye ninavyotaka mimi. Ah, basi kama hivyo hupati kibali. Kashazuia jambo hilo tayari, amezuia. Na wenye kuzuia wako wengi, lakini katika wenye kuzuia wote daraja ya juu zaidi yule ambaye anazuia misikiti ya Mungu isifanye ibada, harakati za kimungu zisiendelee katika msikiti. Ndio maana akasema waman adhlamu mimman manaa masajid Allah, bimaana hadha dhalimun ashadd fi min hadhihi nahiya, anakuwa ni dhalimu mkubwa zaidi katika sekta hii ya kuzuia. Tunafahamiana? Ukija katika mambo ya kuzusha, ziko sekta nyingi. Kuna mtu kumzulia mwenzake uongo, kuna mtu kumzulia bwana mtume uongo, kuna mtu kumzulia mwanazuoni uongo. Kuna watu wanazulia wanazuoni waongo kwamba mwanazuoni huyu amesema jambo fulani hali ya kuwa hajalisema, mwanazuoni huyu ni mtu wa bid'a hali ya kuwa hayuko hivyo. Wanazulia mashehe wakubwa wakubwa uongo. Lakini katika kesi ya kuzulia zulia kuzulia zulia, aliyekuwa yuko katika daraja ya juu zaidi ni yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu. Allah akasema waman adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, na ni nani dhalimu zaidi kuliko ambaye atemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kwa hizi waman adhlamu waman adhlamu zisikupe tabu. Wewe fahamu kwamba kila mmoja anazungumziwa katika sekta yake. Hivyo ndivyo wanazuoni wanavyopita katika aya hizi. Tumuombe Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم باعد بيننا وبين النار كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا أتنا في الدنيا حسنة Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.